Ni shangwe lililojaa furaha, upendo kwa waandishi wa habari mkoa wa Katavi baada ya hafla fupi iliyofanyika katika maporomoko ya mto Nkondwe yaliyopo halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi. Furaha hii imekuja baada ya uongozi wa halmashauri ya Tanganyika kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini kuandaa ziara ya siku mbili kwa waandishi wa habari mkoa wa Katavi kufanya utalii ndani ya halmashauri hiyo, lengo likiwa ni kuwaonyesha wajuzi hao katika habari, miradi na vivutio vilivyopo ili kupitia kalamu zao waweze kujuza umma uzuri wa Tanganyika. Mimi ni Aidan Felson, karibu uongozane nami katika safari hii. Mkoa wa Katavi unatambulika kwa hifadhi ya wanyama ya Katavi, lakini wilaya ya Tanganyika inatambulika kwa mambo mengi ya kuvutia na ya kustaajabisha. Mto Mapacha, chemchemu ya ajabu ambayo kwa miaka yote imeaminika kuwa yeyote anayekunywa maji yake basi hubahatika kupata watoto mapacha. Mto umekuwa na hadithi nyingi ambazo kwa upande fulani zinahisiwa za kusadikika kutokana na sifa ya maji yake kutumika kama maji ya baraka, yanasababisha yeyote anayekunywa maji ya mto huo huzaa watoto pacha. Lakini hapa Edisa Thomas, Zaituni Sai na Masudi Rashidi, wakazi wa kijiji cha Lugonesi ulipo mto huo, wanashuhudia juu ya ukweli kuhusu mto Mapacha.
Watu wengi ambao walikunywa hayo maji walibahatika kuzaa watoto mapacha. Na hisi ndio maana wakasifia huo mto ni wa kuzaa watoto mapacha. Ukiamini umeyabeba yale maji na imani unaweza kuzaa watoto mapacha.
Umewahi kuona watu wenye watoto mapacha baada ya kunywa maji haya?
Wapo wengi. Mezani wengi kama mtawa huko juu. Wapo wengi zaidi ya miji mitano au zaidi tu. Tunaweza tukasema ni kama kijiji kizima.
Mimi ni mama niliyetoka kipo kijiji jirani cha namba 3, nikaja kuolewa kuna namba 4. Nilipofika kwa nasema kuna mto mapacha, kuna mto mapacha. Ina maana huo mto watu wengi wa hicho kitongoji chetu walikuwa wanakunywa hayo maji, basi walizaa mapacha kwa wingi. Kwa hiyo na mimi nilipofika mwaka 2016 nikawa nimewapata mapacha.
Kitongoji hiki kina mapacha, huwezi kupita nyumba moja hujakuta mapacha. Lakini pia huko kwingine huwa sio hivyo, ila walipoanza kutumia haya maji basi wakaanza kuzaa mapacha kwa wingi, na mpaka sasa watu wanaoendelea kutumia haya maji wanapata watoto mapacha.
Haya yanadhihirika baada ya ziara ya siku mbili ya wanahabari wanaowakilisha vyombo mbalimbali mkoani Katavi na vile vya mkoani hapa kutembelea vivutio kadhaa vya utalii katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ikiwemo mto Mapacha, maporomoko ya Nkondwe na kisha kutembelea miradi inayotekelezwa kwa mapato yatokanayo na biashara ya carbon maarufu hewa ukaa. Na hapa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Katavi, Walter Mwinguluchuma, anatoa wito kwa serikali na wadau wa utalii mkoani Katavi kuwatumia waandishi wa habari kutangaza rasilimali zilizopo ndani ya mkoa huo, hususani vivutio vya utalii.
Kwa kweli halmashauri ya Tanganyika ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimejaliwa kuwa na misitu mingi ya asili. Na yote hii imetokana na ulinzi imara wa chini ya usimamizi wa halmashauri kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vinavyofanya shughuli za mali asili. Leo hii waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi wote kwa kweli zaidi ya asilimia 90 walikuwa waje kufika katika eneo hili. Lakini kutokana na mawazo mazuri ya uongozi wa halmashauri ya Tanganyika, leo hii waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi wamenufaika mno na ziara yao hii. Kwa kweli tunaomba na halmashauri nyingine ziige mfano wa halmashauri ya Tanganyika. Na sio halmashauri tu, na taasisi nyingine zote katika mkoa wa Katavi ambazo pia zinahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira. Wasisite kuwatumia waandishi wa habari, maana waandishi wa habari ni sauti kubwa na ni jeshi kubwa ambalo linaweza likawafikia Tanzania walio wengi zaidi kwa muda mfupi sana.
Kauli hii inaungwa mkono na mwanahabari mwandamizi Anayeliwakilisha shirika la utangazaji TBC mkoani Katavi, Stanley Ganzel, ambaye yeye anasema yatengenezwe mazingira ya kuvitangaza vivutio hivyo alivyoviita ni vya kipekee, ambapo anaamini watu wengi wanaweza kuvutiwa kuvitembelea na kuliingizia taifa mapato.
Kama tulivyoambiwa na DED au mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwamba sasa wanataka kufufua au kuvihamasisha vile vivutio vya kitalii. Kesho tutaenda katika maporomoko ya maji, lakini leo tumekuja kwenye huu mto ambao inaitwa mito mapacha. Sasa endapo vivutio hivi kwanza vikatangazwa ndani ya mkoa huu wa Katavi, kuna watu wengi sana watakuja, lakini zaidi ya hapo kutengenezwe mazingira ambayo hata mtu akija na mpenzi wake wanaweza wakalala, baadaye wanaweza wakachota maji hayo wakaoga. Lakini sasa hapo inakuwa ni mbali sana kutoka Mpanda mjini kuja huku, lakini kukitengenezwa sehemu za accommodation ambapo inakuwa ni sehemu kama ya recreation, na hii sio kwamba lazima uje mara moja tu, unaweza ukaja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huku mnaendelea kufanya mambo yenu, watoto wanaendelea kuongezeka, mapacha mapacha mapacha, mpaka hapo utakapolizika kwamba sasa anatosha kuwalea.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya wilaya Tanganyika Ambwene Yona anasema lengo la halmashauri ya Tanganyika kuwakutanisha wanahabari ni kutaka wawe mabalozi wa kuitangaza halmashauri hiyo kutokana na rasilimali iliyojaaliwa. Akiwa katika maporomoko ya Nkondwe, Ambwene amelitumia jukwaa hilo la wanahabari kuomba watafiti kufika katika maporomoko ya mto Nkondwe kufanya usanifu, huenda maporomoko hayo yakalisaidia taifa kuzalisha nishati ya umeme.
Pengine nitumie hili jukwaa kuomba watafiti mbalimbali, pengine inaweza ikarahisisha kama sehemu ya kupatia nishati hasa kwa upande wa wilaya ya Tanganyika, ikiwezekana kama wataalamu watapita kwa mkoa au pengine kuuza umeme zaidi, kwa sababu tunavyoona haya maporomoko nyuma kwangu haya, ninaamini kama watakuja wataalamu mbalimbali na tafiti mbalimbali hapa tunaweza tukafanya jambo lolote. Lakini pia hili eneo ni eneo ambalo tumelitunza kwa ajili ya kuhifadhi sokwe mtu. Tuna sokwe mtu zaidi ya 900. Hatuna data kamili, tuna data zimefanyika zaidi ya miaka 8. Ndio maana bado tunaongelea soko zaidi ya 900. Obviously mpaka muda huu watakuwa wameongezeka. Lakini pale tutapita kwenye fountain ambako tuseme kwenye chemchem maji yanaposhuka chini pale tutapaona. Kwa kikubwa, kwa nini tumekuja hapa kama media za mkoa wa Katavi ambazo mnawakilisha vyombo vyote, ni kutusaidia ili eneo kulitangaza. Tangaze kwa namna ya kwanza kwamba tunahitaji hapa kwenye maporomoko tuweze kuwekeza nishati. Lakini eneo la pili ni eneo zuri sana kwa ajili ya utalii. Tungekuwa na muda kule juu kipanda kule mnaweza kaona hao sokwe mtu.
Ziara hii ilikuja baada ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika Shaban Juma kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya wilaya Tanganyika kuwaalika waandishi wote wawakilishi wa vyombo vya habari mkoani Katavi na vile vya ndani kwa ajili ya kufanya utalii ndani ya halmashauri hiyo, ambapo walipata fursa ya kutembelea maporomoko ya Nkondwe, mto Mapacha, sanjari na kutembelea miradi inayotekelezwa kwa fedha zitokanazo na mapato ya mauzo ya hewa ukaa, mradi ambao umekuwa chachu ya mapato ya ndani ya halmashauri hiyo na kuifanya kuwa halmashauri kinara kwa ukusanyaji mapato.
Sisi tuna maeneo mengi ambayo ni ya vivutio vya utalii. Kwanza kuna Nkondwe ambayo naamini kesho mtaenda mtaangalia. Pale kuna watu ambao wamewekeza kwa ajili ya shughuli hiyo ya utalii, lakini pia tunahitaji kuipromote, lakini pia kuidesign tuweze kujenga miundombinu rafiki ambayo itafanya paendelee kuvutia. Kwa hiyo eneo lile la Nkondwe ni maporomoko, lakini pale pia kuna wanyama, lakini pia kuna maeneo tumeyatenga kwa ajili ya utalii wa kiikolojia ambayo yako juu ya Nkondwe. Kuna sehemu ina fountain ambayo ni natural fountain. Kwa hiyo maeneo yote haya tunaendelea kuyataka kufanya protection, tufanye uwekezaji ili tuweze kuvutia watalii waweze kuja wengi katika wilaya yetu ya Tanganyika, na ukizingatia kwamba kuna Katavi National Park ambayo iko kilomita 40 kutoka mjini. Naamini mtu yeyote anayekuja hapa kwa ajili ya utalii kwa ajili ya Katavi National Park pia anaweza kuamua kuja, kwa sababu Nkondwe iko kilomita 30 kutoka mjini. Katavi National Park iko kilomita karibu 40 kutoka mjini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amefika pale hapa Katavi mjini, lakini pia akapata fursa ya kutembelea maeneo yote kwa wakati mmoja. Tarajia kupata bilioni 14 Milioni 255. Hii ni fedha ghafi kabla ya kutolewa kodi, kwa sababu sheria ya kodi imepitishwa mwaka huu mwezi wa 7, tuseme mwaka wa fedha huu mwezi wa 7. Kwa hizi fedha zinaweza kuwa subject kwa kodi. Shughuli inazoenda kuzifanya hizi fedha ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi ambao wanaajiriwa kwa mkataba ambao wako sekta ya elimu. Lakini sasa hivi kutokana na ongezeko la vituo vya afya ambavyo tunavijenga, tumepata upungufu mkubwa sana wa watumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo tutaajiri kupitia fedha hizi ambazo zimeingia sasa hivi, tutaajiri watumishi wa kada ya afya, lakini pia kuna fedha tunaajiri kwa ajili ya VGS ambao ni walinzi wa misitu. Lakini kuna fedha tunalipa jumuiya ya watunza misitu ambayo ni jumuiya ya vijiji ya watunzaji maliasili katika vijiji husika. Fedha hizi zinakwenda huko. Lakini fedha hizi zitaenda pia kwa ajili ya chakula mashuleni, ambao sasa hivi kutokana na sera ya taifa kwamba lazima pawe panalishe chakula ni shuleni. Kwa hiyo kutakuwa kuna fedha ambazo zinaenda kwa ajili ya lishe. Lakini fedha hizi zinaenda kujenga miundombinu ya elimu kwa hiyo na afya. Kwa hiyo utaona sasa hizi fedha hizi tena ukiamua kuzikata kodi, sidhani kama inakuwa ni sahihi sana. Kwa hiyo swala hili liko debatable na tumeandika barua TAMISEMI ili waweze kutusaidia kuona kwamba kodi yoyote inayokatwa, ikikatwa kodi maana yake inaenda kutoa huduma, italipa mishahara na miradi ya maendeleo. Hela yetu sisi inaingia kwa ajili ya shule ya miradi ya maendeleo, alafu unaikata kodi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima tukiangalie ili tuone namna gani tunaweza tukafanya kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna win-win situation katika kutekeleza miradi yetu. Kwa hiyo fedha hizi zitaingia bilioni 14 kabla ya kukatwa kodi. Kama zitakatwa kodi zitapungua, lakini sisi tunaamini sasa hivi ziko bilioni 14, tutaendelea kufanyia kazi mpaka hapo itakapokuwa tumetatua tatizo la kodi.
Hata hivyo, hivi karibuni halmashauri ya wilaya Tanganyika na mdau anayesimamia mradi wa Carbon ilitiliana saini mkataba mpya na wenye maboresho zaidi yanayotajwa kuongeza tija kwa upande wa vijiji vilivyopo kwenye mradi huo. Biashara ya Carbon sio tu inainufaisha halmashauri kupitia miradi mbalimbali inayoibuliwa na wananchi wenyewe katika vijiji ambavyo vinatekeleza mradi huo, bali hata manufaa yanaenda kwa mwananchi mmoja mmoja kupitia vikundi vya kuweka akiba na kukopa vilivyopo katika vijiji hivyo. Vikundi hivi ni tofauti na vile vilivyopo chini ya halmashauri kwa kuwa vyenyewe vinapokea mikopo isiyo na riba moja kwa moja kutoka katika malipo ya fedha ya hewa ukaa kulingana na bajeti inayopangwa na serikali husika.
Fedha hizi zinaenda kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa jamii husika. Kuna kitu kinaitwa kokoba, ni vile ni vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vinafanya shughuli za kuweka na kukopa ili kulinda misitu, ili wawe na wenyewe wana generate zile income generating activities ambazo zinasaidia jamii katika kuinua uchumi wao.
Majina naitwa Yahaya Mohamed Mwanga, ni mwalimu wa Kokoba au mwalimu wa vikundi vya Kokoba. Kokoba ni huduma ndogo za kifedha. Wana vikundi wananufaika kwa kupitia mradi wa Carbon Tanzania. Kwa msimu ambao tayari umeopita, Kokoba hapa kijijini tuna Kokoba 5. Katika Kokoba 5 walitenga shilingi milioni 20. Kwa hiyo katika milioni 20 ile waligawanyisha kwenye vikundi hivyo vinne. Kimoja kilikuwa hakijakizi vigezo, lakini vinne vilikizi vigezo. Kikundi kimoja kinaitwa Tujiwekee Akiba kilichukua milioni 8, na kikundi cha pili kinaitwa Tuinuane walichukua milioni 6, lakini na kikundi kingine kinaitwa Uaminifu walichukua shilingi milioni 6. Lakini kuna kikundi kingine kinaitwa Tumaini Jema kilichukua shilingi milioni 5. Hivyo hizo fedha kikundi wanachukua na mwisho wa siku wanaenda kukopeshana na kikundi kinarudisha 10% kwenye shilingi 100,000. Kwa hiyo mpaka sasa vikundi vile vimerejesha ile fedha ambavyo walikopeshwa bila riba. Kwa hiyo ile fedha inakaa kwa muda wa mwaka mmoja na baadaye inarudi. Ikirudi kule wanaenda kuitathmini kama ilifanya kazi vizuri, basi wanairudisha tena. Lakini kwa msimu huu wenye ambao tayari kama fedha zitaingia, wamepanga serikali halmashauri ya kijiji kuvipa vikundi vya Kokoba milioni 50. Kwa hiyo kuchanganya na zile milioni 20 zitakuwa takriban milioni 70 ambazo zitazunguka kwenye kikundi na mwisho wa siku vikundi wananufaika. Wananufaikaje? Wanafanya biashara ndogo ndogo, Lakini pia hivi vikundi vya Kokoba vinapewa hiyo fedha kwa sababu wao ni wadau wakubwa sana wa kutunza mazingira. Wanatunza mazingira na mwisho wa siku sasa zile fedha zinaenda hapo na zinawafanya kwamba hawatamani tena kwenda porini au kwenye msitu ambao umehifadhiwa kwa maana ya kuzalisha hewa ya ukaa, wasiende kuharibu, ndio maana wanapewa fedha hizo.
Kwa majina naitwa Lydia Micheli Katuli, mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Tuinuane. Mimi nimenufaika kupitia kwa hewa ukaa kwa kukopeshwa mikopo mizuri ya kuniinua kipato mimi na familia yangu na kwa jamii nzima. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru kampuni ya Carbon inavyotuletea nani hii fedha nyingi, na tunapata huduma nyingi na tumepata elimu nyingi na tunaendelea kuwa na elimu nyingi kwa kutunza, kuelimisha kutunza mazingira vizuri ili fedha zetu ziendelee kuja katika kijiji chetu cha Lugonesi.
Mwaka jana tumekopesha shilingi milioni 8. Pesa hizo tunafaidika nazo kwa kiasi kikubwa, zinatufanya tukopeshane kwa urahisi na tukizi mahitaji yetu bila kuhangaika sana.
Mwanzoni tulikuwa tunakopeshana, kwa kweli ilikuwa ni kiasi kidogo. Mtu akizidi sana unakuta amekopa shilingi labda 50,000. Lakini baadaye Kokoba watu wa Carbon wakatupatia shilingi milioni 10. Katika hiyo milioni 10 mimi kama mimi nilichukua shilingi 500,000 nikaanzisha biashara ya genge. Mwanzoni nilikuwa nauza nyanya na tudagaa kidogo, lakini sasa hivi genge limekuwa kubwa.
Mbali na hayo, mradi wa Carbon unaendelea kufanya mambo yanayoonekana hayawezekani katika sehemu zingine, lakini wilayani Tanganyika yote yanawezekana, ambapo mradi huu umewezesha wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari kupata chakula shuleni bila wazazi kuchangia chochote. Sio hilo tu, bali hata upande wa afya, mradi huo umewezesha wananchi kuunganishwa na mfuko wa bima ya afya iliyoboreshwa CHF katika vijiji vyote 8 vinavyonufaika na mradi wa Carbon.
Kwa bajeti hii ya fedha ambayo tunategemea ingie ndani ya mwezi huu, zahanati hii inategemea kupata shilingi kama milioni 98 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Lakini pia kijiji kimetenga milioni 50 kwa ajili ya kupata dawa. Lakini pia kijiji kimetenga milioni 60 kwa ajili ya kuanzisha kaya 2000 ndani ya kijiji hiki kipate bima iliyoboreshwa. Tunasema CHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo tuna hakika kusajili au kuwawezesha wananchi kupata bima wananchi wasiopungua 12,000. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguzia pia gharama za matibabu. Lakini kijiji hiki kimetenga bajeti kutokana na mapato ya ndani haya ya biashara ya ukaa, itatuajiria watumishi wanne kwa mkataba. Lakini pamoja na hilo tumeweza kupata walinzi wawili walishaanza kazi. Pia tumepata wafanya usafi wawili na hao watu wanalipwa kutokana na biashara ya hewa nini ya ukaa.
Malipo ya mradi huo yamekuwa yakilipwa kwa awamu na kila awamu imekuwa na maboresho ya ongezeko la fedha zinazoingizwa katika vijiji vinavyotekeleza mradi huo, ambapo kwa awamu ya mwisho vijiji hivyo vinatarajia kuingiziwa zaidi ya shilingi bilioni 14. Mradi wa Carbon Tanzania ulianza kutekelezwa katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mwaka 2018, hiyo ikiwa ni msukumo wa Carbon Tanzania baada ya uhifadhi mzuri wa misitu katika vijiji hivyo, ambapo hadi sasa jumla ya vijiji 8 vya Lugonesi, Mwese, Lwega, Bujonde, Kapanga, Katuma, Mpembe na kijiji cha Kagunga vinanufaika na mradi huo. Baada ya ziara hiyo ya siku mbili, hapa ikafanyika hafla fupi ya kufurahia kubadilishana mawazo kwa waandishi wa habari mkoani Katavi, ziara iliyoongozwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya wilaya Tanganyika, Ambwene Yona. Hii ni Global TV, mimi ni Aidan Filson.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.